Ei bwana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Upi good kabisa popote pale ulipo. E bana, karibu sana kwenye Mbanga za Burudani. Hapa ndio tunapata zile ambazo zimeweza kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ile kona yako ya burudani, kuhakikisha kwamba unakuwa satisfied kwa kile kitu ambacho unakuwa unapata hapa. Anaitwa Chris JR, the one and only, the most and expensive presenter of the all time, mtu ambaye nakuwa nakupatia taarifa zote za burudani. E bwana, mambo yamekuwa hot sana kwenye kiwanda, kwa sababu hii inachangiwa na uwepo wa kufanya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanya game inakuwa high. So nyuma ya pazia ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanya game inakuwa poa. Ukizingatia entertainment, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea industry, kwamba industry inakuwa kadri siku ambazo zinakuwa zinasogea. Ukizingatia kwenye issue nzima ya muziki, kuna ya burudani ambavyo vimeweza kuchukua zaidi, lakini moja ya issue ambayo tunayo kupitia maisha ya burudani ni kuhusiana na mtu mzima kutokea Marekani, anaitwa Roma. So nini ambacho alikuwa amekizungumza? Of course, maana baada ya kuweza kutoa comments yake juu ya kile kitu ambacho yeye kama yeye amekuwa akikiona ni issue nzima ambayo alikuja kwa comment na kutoa maoni yake juu ya macomedians ambao wamekuwa wakifanya post na kwenye game. So comments yake ilikuwa au maoni yake ilikuwa ni nini? Mtu mzima Roma aliweza kushare kupitia Instagram yake na kuweza kuandika kwamba kuna baadhi ya comedians bana wamekuwa hawachekeshi, lakini wanakuwa wanachekesha kwa kile baada ya kushindwa kufanya kile kitu ambacho kimekuwa kinahitajika. So that is na imeendelea kuchukua zaidi. So bana alikuwa ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika kitu ambacho kilikuwa kinasomeka kama hivi. Of course alishare na kuandika kwa some comedians hawachekeshi hata kidogo, ila huko kutokuchekesha kwao ndio kuna tuchekesha. Finally wanakuwa wamechekesha. Unakuta jokes haichekeshi mwanzo mpaka anamaliza, so unajikuta unacheka tu kwa vile ambavyo hajatuchekesha, unaweza usielewe. So it was written by Roma kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya comedians ambao wamekuwa wakifanya comments, lakini ile time ambayo anakuwa kidogo hayako sawa. Though anaitwa Rust King of 19 anakuambia pamoja ya hao waliosema ni Mr. Mwanya, pumbavu tupo hata hamna mchekeshaji. Wa pili ni Mr. Pilipili, sauti kali mno, anatumia nguvu kuforce kuchekesha. Watatu ni Joel Master, sauti kali hata kero, ingawa sometimes anachekesha kiasi, ila ana tune voice yake. Ya nne anaitwa Shafi, ndo labda mwili wake uchekeshe pale hamna kitu. Watano ni Dulivani, ubunifu umeisha labda zamani. Sita, mkali wenu abakie kwenye ndondi, uchekeshaji hapana, maana wamegoma. Haya watu wa kuchekesha kweli hawa. Wa kwanza ni marehemu Mzee Majuto. Wa pili ni Joti, mbunifu sana, anaweza kila engo. Watatu Leonardi, hapa kipaji kiko sasa. Wanne Eliudi, huyu hatumii nguvu ila jamaa anatisha. Watano Mpoki, maneno yake tu anaongeza ubunifu. Wa sita Madevo, akiongeza upambanaji anaweza. Hao kwa upande wangu naona wanawaza hitimisha bana Bongo Flava. Lakini anaitwa Shafi bana Mogera akaweka emoji za kucheka, huku wengine akisema yani kaka Ronaldo hata nikionaga bango lake najikuta nacheka tu, kaka anajua ni hatari. Unaitwa hapo haujamwongelea Steve Mosi na Ndaro bana, anaitwa Nanga yuko poa sawa. Roma mimi anachekesha, yani Roma anawachekesha ila hamuchekeshi. John Master Durivani ongezea mwamba mwingine hapa. Ronaldo mtege hapo kwenye hiyo cover anajua bana. John Master huyo andika kihaya zaidi atakuta hadi mwenyewe wanajilazimisha kucheka sasa. Waitwa mtu kama Clevo Sabato Nduta, wengine wengi hata wachekeshaji, na yule anasema uliwaseme ovyo kabisa. Mfano yule aliyekuwa hivi karibuni akimwigiza Nifa, hata sijui wanampa tuzo kwa kichekesho gani bana. Leonardo Eliudi ni fire, Ndaro Steve Musi na wengine hamna kitu.
Mwingine anasema akili tu sasa, kama Clam ndo best kwenye video content huko YouTube anapiga mpaka wasanii huwa anashangaa watu ambao wanaandaa kuangalia vichekesho, sijui standard comedy kuwa naonaga yani kama creativity ni zero kabisa. Standard comedy ya Tanzania ni zero kabisa, yani wanachekaga tu watu ambao wanaweza cheka kitu chochote, hata wakiwa na jiwe lipo chini wanacheka na baadaye. Lakini huyu anasema Love on Leonardo na Eliud Samuel, hawa ndo wanyama kabisa. Anaitwa wa kwanza ni John Master, kuna Vevo John Master, hawa ni waovyo, lakini naungana naye. Wa kwanza Ndaro hachekeshi bali anafosi tu. Joti Sukari hapa ni bana ni fire. So watu wameamua kuja kuungana na Roma juu ya ile content ambayo alikuwa ameitoa before kwamba baadhi ya comedians wafanye poa kwenye game. So comments zimekuwa ni nyingi sana, kila mtu amekuwa akitoa kwa maoni yake. So endelea kuachia comments yako, ni nani ambaye ajikuwa best comedians kwa upande wako ambaye hajawahi kufanya poa.